So mambo vipi guys, tutorial hii ni muhimu sana hasa kwa wale ambao wamenunua kwa ajili ya kutaka kukuza account zao na wanataka kujihusisha na niche ya relationship ama mahusiano. So kama tunavyojua kwamba mahusiano ndo kitu ambacho kila mtu anahitaji kuimprove, either mahusiano yako binafsi na watu wako karibu ama na watu ambao uko kwenye mahusiano nao kimapenzi, girlfriend, boyfriend, ambao ndo utafocus nayo sana. So kwenye hii tutorial vitu vya msingi unatakiwa uwe navyo ni au vijue kwa ajili ya hiyo process ya kuanza mpaka kumaliza ni hivi hapa. Kitu cha kwanza uwe na account ya X. Hii account ya X, kuna page ambazo nitaziweka kwenye link, unaweza ukazipitia kwa muda wako ukaangalia ukawa unazifuatilia nini zinachopost, alafu wewe unakuja na idea yako ya kuanza kutengeneza page yako na kuanza kupost. Kitu cha pili ni library ambao tunaenda kuchukua vitabu kwa ajili ya kupata inspirations pia ya nini cha kupost. Kitu cha tatu ni Canva na CapCut. Kitu cha nne ni ChatGPT. Kitu cha tano ni social media ambao utakuwa unatumia kupost. So tuanze na step ya kwanza ambayo ni ya kupata inspiration. So basically what you do ni kutumia page ya X, au sio? So x.com ama Twitter zamani. Ngoja nione hapo kwangu. I know X sasa hivi inazingua kidogo mpaka uwe na nini na VPN. So kama VPN ita misbehave, nita attach two links za hizo page, au sio? Let's see, x.com. Anyways, kwenye X unachokifanya ni kusearch keywords kadhaa pale kwenye X, au sio? Unaangalia sasa wewe kwenye page yako au kwenye hii niche ya relationship unahitaji kufocus na nini. So kwa mfano, kwa kuanzia labda ningekuwa mimi, let me duplicate. So tunaenda na kitu inaitwa niche. So niche ni relationship ndo niche yetu, au sio? So niche ni relationship. Alafu sasa unatakiwa uchague sub niche ambayo ndo utakuwa una deal nayo, yaani usipost tu kuhusu mahusiano. Sub niche kati ya hizi hapa, usipost tu kuhusu mahusiano, lazima ufocus na kitu kimoja. So kwa mfano unaweza ukafocus na masculinity. Kama ni mwanaume una focus na kuwaelekeza wanaume jinsi gani wanaweza kuwa bora wao kama wanaume, jinsi gani wanaweza kuwa alpha au siku hizi wanaitwa alpha males and alpha females, kitu kama hicho hapo. Lakini kitu kingine unaweza ukawa una focus na niche yote ya relationship, lakini mwingine anaweza kuwa amefocus na vitu kama labda nguvu za kiume, au sio? So hiyo nao pia ni sub niche, lakini mwingine anaweza kuwa amefocus na supplements. Unaona? So unaweza ukafocus na kuuza supplements za watu ambao wako kwenye mahusiano, like supplements ambazo zinaongeza vitu kama libido, supplements ambazo zinasaidia watu wawe na shape nzuri kwa ajili ya kwenye mahusiano mazuri, supplements za kusaidia watu kupungua na vitu kama hivyo hapo. Kitu kingine kwenye niche ya mahusiano ambacho ni unaweza uka deal nacho ni motivation. So wewe unakuwa umefocus tu kwenye hii dunia ambayo watu wanaona mapenzi au true love haipatikani kirahisi. Kwa hiyo una focus na kuonesha jinsi gani ni rahisi kupata true love. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatengeneza ka sub niche kako kwenye mahusiano. Lakini mwingine anaweza akafocus tu labda na kutongoza, art ya kutongoza, yani namna gani unaweza kuwa una approach mwanaume au mwanamke. Lakini wengine pia unaweza ukafocus kwenye hii nini, ukafocus jinsi ya kutengeneza labda lifestyle for IG babes. So kuna wasichana wengi ambao wanataka kupost lifestyle yao kule nje, wanajua wenyewe targets zao ni nini. Kwa hiyo unachokifanya, una focus na kutengeneza videos ambazo ni quality, yani like kumfanya mtu hata kama yuko ameenda sehemu ambayo ni ya low budget akaweza kuonyesha lifestyle ambayo ni ya like ya watu ambao tayari washajipata, hasa kwa wanawake wanapenda kitu hicho. So kwa mfano, let's say ningekuwa mimi natengeneza video, I mean, Instagram page, au sio? So hiyo Instagram ni kuonesha tu jinsi gani wanawake wanaweza, let's say, wakaedit video kwa kutumia simu zao wakiwa wametembea, wanachukuaje picha za vyakula sehemu, anachukuaje picha ambayo ya background, au anafanyaje catwalks, anatembeaje, au sio? Anachukuaje picha akiwa anaongea na mtu wako dates, anachukuaje video akiwa na take shower na nini, au sio? Precautions ambazo anatakiwa kufanya anapotaka kutengeneza hiyo lifestyle post for IG, vitu kama hivyo hapo. Alafu baadaye watu watakuja pale, unakuwa na product. So hizi sub niche zote wa make sure end goal ni kutengeneza product yako. So product kuna namna nyingi, unaweza ukatengeneza physical products ama digital products. So digital products naongelea kama ebook, course, unaweza ukatoa kwa na subscription ama VIP group ambao wanalipia, na hii haianzi mwanzo, inaanza after umetengeneza post za kutosha na umeanza kupata impression. Na I advise you kwamba kama umeona impressions zimeanza kuingia au watu zaidi ya 100,000 wanafuatilia page yako kwa mwezi, sasa ndo uko tayari kuanza kuuza hizo products. So end goal ya kutengeneza hizi page inakuwa ni kuweza kupata kitu ambacho utauzia audience yako, lakini inaweza kuwa pia na physical products, au sio? One of the physical products ni meetups. Unaweza kuwa unatengeneza events for couples, events kwa ajili ya marafiki, umeona, events au unaweza ukawa unatengeneza dates kwa ajili ya watu ambao ni couples, lakini pia unaweza ukatengeneza itinerary for couples. So kwa mfano watu ni couple, hawaelewi, hawana idea, wako Dar es Salaam au let's say wako Manyara, wako Arusha, wanahitaji sehemu ya kwenda date. So unakuwa na PDF yako ambayo umeitengeneza kwa kutumia tu Canva hapa bure kabisa, na hiyo ume list sehemu gani wanaweza kwenda na kwa budget kiasi gani. Kwa let's say kunakuwa na package ya hizo itinerary ambazo umezitengeneza labda for one, I mean for 1 million, for 100,000 hadi package za 50,000. The more unakuwa na package nyingi ni rahisi sana kunini. So kwa mfano ukiangalia hapa kisearch itinerary, so umeona kama hizi travel itineraries, lakini sasa wao wanazitengeneza ambazo zinakuwa kidogo ziko nyingi kwa ajili ya couples. Kwa hiyo unakuwa umeweka hapo dates, kama ni date ya siku moja, kama ni date ya siku nyingi, hizo unazitengeneza kwamba kama ni ya siku nyingi hapa na hapa na hapa, kama ni ya siku moja kuna sehemu hii budget ni hii na hii na hii, drinks ni hii na hii na hii. Hizo details zote unaziweka hapa. Kwa una click tu hapa hizi itineraries, unaweza ukaanza kuzi customize kulingana na wewe unavyotaka. Umeona? So wewe hapo kazi yako tu ni kubadilisha color, kubadilisha vitu ambavyo unahisi kabisa vinahitajika kwenye hiyo date yako. So let's say umefanya research Dar es Salaam, I mean hotel gani au venue gani ambazo watu wanaweza wakaenda kama wana date, unakuwa hivyo. So niche yako inaweza ikawa hivyo tu. Kwa posti ya kwanza unaweza ukatengeneza hata posti 100. Posti ya kwanza sehemu za kwenda dates na mpenzi wako bure kabisa. Umeona? Posti ya pili, yani you do research, au sio? Sehemu ya 10,000, 20,000, 30,000. Kwa hiyo unatengeneza kama ka series labda ka siku 30 hapo mpaka sehemu ya 300,000, sehemu ya milioni, ya milioni 10 hivyo. Kwa kila mtu atakuwa anaona pale Una edit kama ni video zako au kama ni carousel post zako. Mwisho wa siku kuna mtu atakuja atalipia ili anunue au achukue itinerary kulingana na budget yake, lakini unaanza ku mix na products zingine hapo ndani. So basically hicho ni kitu ambacho unaweza ukaanza nacho kwenye relationship niche, lakini ingine ni ya masculinity kama tulivyoongea kwamba watu wengi sasa hivi wanaume au wanabadilika, wanajibadilisha jinsia, kuna magay na nini, lakini ni niche fulani ngumu, sub niche ngumu, lakini unaweza ukafocus pia na hiyo, yani wewe kazi yako ni kudiss wanawake au kudiss wanaume ambao ni weak, au sio? Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya. Baada ya hizi account za X ambazo nitazishare kwenye link hapa ndo zina nini, utazicheki zina hizo page zote ambazo zina post kuhusu vitu tofauti tofauti. So utakuwa na copy alafu unasoma, una redo, unatengeneza post za hivyo kwenda kwenye social media zako. Umeona? So hivyo, lakini kitu inaitwa Z Library. Z Library hii hapa ni platform ambayo ina kuaga na ebooks nyingi nyingi hapa, umeona? So kwa mfano kama ile nisema umechagua subniche ya kutongoza, utaangalia hapa labda utasearch tu kitu labda how to text umeona, become her, angalia hapo, unaweza uka search to text her, angalia kama kuna ebook ambayo, unaona kama hii hapa ebook nzuri kabisa, ebook Seduce Her with a Text, umeona? Kwa unachokifanya hapa, kwa mfano mimi nataka iwe PDF, ita download hapo PDF, alafu ukidownload wewe unaenda kwenye ChatGPT, sawa. Kwa ukija kwenye ChatGPT hapa una upload, au sio, ile ebook yako ile. So ebook ndo hii hapa, au sio? Alafu utakachokifanya utaiambia labda act as Swahili pro in a relationship. Let's say write for me 10 days post ideas. Unaweza ukaweka tu 100 days post ideas from this ebook. Kwa GPT itasoma hiyo ebook na itakupa idea za kupost, umeona? So inakupa orodha ya text za kupost, umeona? Lakini ukiangalia Kiswahili chake sio kizuri. So wewe utakavyoanza utakuwa unasema mfano kama hii post ya kwanza. Haya, kuonyesha una off. Umeona? So labda post itakuwa kama hii hapa, kuonesha una hofu ya kumpoteza. Kwa unasema kwamba kwa sababu ebook inahusu jinsi gani ya kumtext mwanamke. Itasema kwamba jinsi gani unaweza kumtext kumuonesha kwamba huna hofu ya kumpoteza. So kwa sababu umesoma kitabu utakuwa na ideas za nini. Hapa inakupa ideas 100. Kwa utakachokifanya, hata kama hutaki kuonekana, unaweza ukaedit video zako kwa kutumia CapCut na ukaonesha jinsi gani unaweza kutengeneza hizo post kuhusu hivyo. Unaona? Mfano post. Sasa faida ya kuwa unpredictable kwenye relationship, au sio? Na GPT inaweza kukupa kila kitu yani. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni unachukua hiyo content from the library, alafu unaenda unaanza kuzitengenezea post. Each post tengenezea video. So let's say video ni 100, I suggest fanya video 100, na usijali post inaweza kuwa mbaya, lakini ni bora kuliko kutokuwa na post.
Tengeneza za kutosha za kutosha, post nyingi, alafu anza kuzipost. Lakini pia kama uogopi kuonekana, that's way better, unaweza ukazitengeneza nyingi zaidi. Alafu baadaye, baada ya kupata ile impression ya watu 100,000 ambayo ni rahisi sana kwenye niche ya relationship, hakikisha unatengeneza product yako, unakuwa na ebook yako ambayo watu watanunua labda 5,000, 10,000. Unakuwa na course yako au unasema na bootcamp ya siku 10 ya kuwa transform, kuwaelekeza wanaume jinsi gani ya kusongoza, kuwaelekeza wanawake jinsi gani ya kutega, vitu kama hivyo hapo. So ni vitu vinawezekana, na uzuri ni kuna watu wanafanya. I have someone I know here anaitwa this brother anaitwa Isaac Sumba. So this guy is making millions millions kwenye hii niche. Angalia hapa ana post ngapi? 1,100. Imagine sasa wewe kutengeneza 100 tu za kushinda nini? Angalia hapa post anazozitengeneza, jinsi mahusiano mabaya yanavyoharibu, sijui nini nini. Sio lazima na wewe useme jinsi au nini hivyo, lakini kitu cha msingi pia vitu kama hivi hapa, hizi feedbacks ni za muhimu sana sana sana, au maswali ambayo watu wanakuuliza ndo unayatengenezea post, au vitu kwenye comment ndo unavyovitengenezea post. So make sure unavyoanza at least una post 10 ambazo umezischedule kwenye Instagram yako, kama ni Instagram unatumia, kama ni Twitter au ni TikTok. I advise you to start with one platform, na mimi nashauri uanze na Instagram, alafu TikTok, na unaweza ukaenda kwenye nini nyingine. So unaweza kuanza Instagram, Facebook, alafu baadaye unahamia TikTok, baadaye unahamia X, lakini focus kwanza na platform moja, umeona? So that's how you do it. Lakini kitu kingine hapa, Canva and CapCut. Nimeeleza Canva jinsi ya kuitumia. Lakini nitaweka tutorial kwenye ebook au kwenye hiyo document ambayo nitaweka hizo what ambao nitaweka hizi account za X ambazo napata inspiration ya post. Pia nitaweka tutorial jinsi ya kutumia Canva, jinsi ya kutumia CapCut kuedit video, Canva kutengeneza simple graphics. So that's how you do it. Make sure ume download a document na pia umefungua hiyo tutorial, hizo tutorial ambazo ziko ndani, then you good to go.